Wawili walipanda hekaluni kwenda kuomba wakiwa na shida. Farisayo mtoza ushuru waliomba kwa Bwana. Farisayo aliomba kwa bidii kubwa, mimi ninafunga tena ninalipa zaka kila siku. Nisikie Bwana wangu mimi leo, mimi sio kama mtoza ushuru mwenye dhambi nyingi. Watu wawili walipanda hekaluni kwenda kuomba wakiwa na shida. Farisayo mtoza ushuru waliomba kwa Bwana. Farisayo aliomba kwa bidii kubwa, mimi ninafunga tena ninalipa zaka kila siku. Nisikie Bwana wangu mimi leo, mimi sio kama mtoza ushuru mwenye dhambi nyingi. Sikia Bwana wangu mimi leo ninatubu, mwenye dhambi mtoza ushuru aliomba, nasi leo Bwana twajishusha, tusafishe kwa damu yako ya thamani, tupate kuwa huru. Sikia Bwana wangu mimi leo ninatubu, mwenye dhambi mtoza ushuru aliomba, nasi leo Bwana twajishusha, tusafishe kwa damu yako ya thamani, tupate kuwa huru. Nasi tuombapo tujishushe kwa Bwana, tusiwe kama yule Farisayo. Farisayo kajiinua akiomba kwa Bwana. Kumbuka kuomba kama mtoza ushuru, yeye aliomba, Bwana nisamehe mimi mwenye dhambi, yafute maovu yangu mimi leo, sistahili kusimama mbele zako, uniweke huru. Nasi tuombapo tujishushe kwa Bwana, tusiwe kama yule Farisayo. Farisayo kajiinua akiomba kwa Bwana. Kumbuka kuomba kama mtoza ushuru, yeye aliomba, Bwana nisamehe mimi mwenye dhambi, yafute maovu yangu mimi leo, sistahili kusimama mbele zako, uniweke huru. Sikia Bwana wangu mimi leo ninatubu, mwenye dhambi mtoza ushuru aliomba, nasi leo Bwana twajishusha, tusafishe kwa damu yako ya thamani, tupate kuwa huru. Sikia Bwana wangu mimi leo ninatubu, mwenye dhambi mtoza ushuru aliomba, nasi leo Bwana twajishusha, tusafishe kwa damu yako ya thamani, tupate kuwa huru.
Utaniuliza ninaimba nini mimi?
Ninaimba, ninaimba, ninamwimbia Yesu Bwana wangu, ametenda maajabu siwezi eleza, kanitoa gizani, kaniweka nuruni, na sasa natembea niko huru, sitanyamaza. Acha niimbe sifa zake na pendo lake, huyu Yesu amenitoa mbali. Ninaimba, ninaimba, ninamwimbia Yesu Bwana wangu, ametenda maajabu siwezi eleza, kanitoa gizani, kaniweka nuruni, na sasa natembea niko huru, sitanyamaza. Acha niimbe sifa zake na pendo lake, huyu Yesu amenitoa mbali, mimi nitaimba sifa zake na pendo lake.
Kumwimbia huyu Yesu amenitoa mbali, mimi nitaimba sifa zake na pendo lake kote kote. Nitatangaza habari njema, habari za pendo lake Bwana Yesu. Kamwe sitachoka kumwimbia huyu Yesu amenitoa mbali. Natangaza, natangaza, natangaza habari za Bwana Yesu. Ametenda maajabu siwezi eleza, kanikomboa mimi toka dhambini, na sasa natembea niko huru, sitaogopa. Acha nitangaze habari za Bwana Yesu, huyu Yesu amenitoa mbali. Natangaza, natangaza, natangaza habari za Bwana Yesu. Ametenda maajabu siwezi eleza, kanikomboa mimi toka dhambini, na sasa natembea niko huru, sitaogopa. Acha nitangaze habari za Bwana Yesu, huyu Yesu amenitoa mbali, mimi nitaimba sifa zake na pendo lake kote kote. Nitatangaza habari njema, habari za pendo lake Bwana Yesu. Kamwe sitachoka kumwimbia huyu Yesu amenitoa mbali, mimi nitaimba sifa zake na pendo lake kote kote. Nitatangaza habari njema, habari za pendo lake Bwana Yesu. Kamwe sitachoka kumwimbia huyu Yesu amenitoa mbali, mimi nitaimba sifa zake na pendo lake kote kote. Nitatangaza habari njema, habari za pendo lake Bwana Yesu. Kamwe sitachoka kumwimbia huyu Yesu amenitoa mbali, mimi nitaimba sifa zake na pendo lake kote kote. Nitatangaza habari njema, habari za pendo lake Bwana Yesu. Kamwe sitachoka kumwimbia huyu Yesu amenitoa mbali. Ulitupa, ewe nyoka wa zamani, Ibilisi, kutoka mbinguni kwa Baba, utawala, mamlaka vyote ukanyang'anywa. Ulitupa, ewe nyoka wa zamani, Ibilisi, kutoka mbinguni kwa Baba, utawala, mamlaka vyote ukanyang'anywa. Ulikuwa malaika mkuu mbinguni, mwenye mamlaka na uwezo. Kiburi chako, majivuno yako, uchu wa madaraka vikaleta pambano kati yako na Mungu, katupwa duniani. Ulikuwa malaika mkuu mbinguni, mwenye mamlaka na uwezo. Kiburi chako, majivuno yako, uchu wa madaraka vikaleta pambano kati yako na Mungu, katupwa duniani. Kwa ghadhabu ya kukosa utawala na kutupwa kutoka Kwa Baba unawatafuta watu ili uangamie nao. Kwa ghadhabu na kwa ghadhabu ya kukosa utawala na kutupwa kutoka mbinguni kwa Baba, unawatafuta watu ili uangamie nao. Tuombe sana, kwani mshitaki wetu ni kama simba au ngurumae, anatafuta wasio imara afe nao jehanamu. Siku zote jikabidhi mikononi mwa Bwana, hakika utashinda. Tuombe sana, kwani mshitaki wetu ni kama simba au ngurumae, anatafuta wasio imara afe nao jehanamu. Siku zote jikabidhi mikononi mwa Bwana, hakika utashinda. Tuombe sana, kwani mshitaki wetu ni kama simba au ngurumae, anatafuta wasio imara afe nao jehanamu. Siku zote jikabidhi mikononi mwa Bwana, hakika utashinda. Tutasimamaje mbele ya hukumu bila mtetezi wetu? Hakimu wa haki Yesu Bwana wetu yuko kwenye chumba cha hukumu. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tutasimamaje mbele ya hukumu bila mtetezi wetu? Hakimu wa haki Yesu Bwana wetu yuko kwenye chumba cha hukumu. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. 1844 hukumu ya upelelezi ndipo ilianza. Tutasimamaje mbele ya hukumu bila mtetezi wetu? Hakimu wa haki Yesu Bwana wetu yuko kwenye chumba cha hukumu. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tutasimamaje mbele ya hukumu bila mtetezi wetu? Hakimu wa haki Yesu Bwana wetu yuko kwenye chumba cha hukumu. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Watakaoshinda ya dunia wakiwa juu mbinguni, watafanya kazi ya kuwahukumu waovu. Kweli tutasimamaje mbele ya hukumu bila mtetezi wetu? Hakimu wa haki Yesu Bwana wetu yuko kwenye chumba cha hukumu. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tutasimamaje mbele ya hukumu bila mtetezi wetu? Hakimu wa haki Mapema ili tuwekwe huru. Tujisalimishe, atupatanishe mapema ili tuwekwe huru. Tunakushukuru ewe Baba Mungu wetu, kwa kuwa wewe Bwana umwema kwetu, unayetupenda pia na kutujali. Pokea hizi sifa zetu, ni kwa wema wako pia na fadhili zako umetutendea ewe Bwana wetu. Hatuna cha kukulipa e Mungu wetu, pokea mioyo yetu. Tunakushukuru ewe Baba Mungu wetu, kwa kuwa wewe Bwana umwema kwetu, unayetupenda pia na kutujali. Pokea hizi sifa zetu, ni kwa wema wako pia na fadhili zako umetutendea ewe Bwana wetu. Hatuna cha kukulipa e Mungu wetu, pokea mioyo yetu. Bwana wetu huchoki usiku na mchana, wewe unakesha nasi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Bwana wetu huchoki usiku na mchana, wewe unakesha nasi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Ni wengi waliokwisha kulala mauti, lakini sisi leo tuko hai. Tumemlipa nini huyu Bwana wetu kwa upendo wake kwetu? Ametuepusha na magonjwa ya kutisha, ametuepusha na ajali nyingi. Ni nani angejua kuwa angefika katika siku ya leo? Ni wengi waliokwisha kulala mauti, lakini sisi leo tuko hai. Tumemlipa nini huyu Bwana wetu kwa upendo wake kwetu? Ametuepusha na magonjwa ya kutisha, ametuepusha na ajali nyingi. Ni nani angejua kuwa angefika katika siku ya leo? Bwana wetu huchoki usiku na mchana, wewe unakesha nasi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Bwana wetu huchoki usiku na mchana, wewe unakesha nasi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Bwana wetu huchoki usiku na mchana, wewe unakesha nasi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Ni upendo wako na rehema zako tumefikia makambi. Bwana wetu huchoki usiku na mchana, wewe unakesha nasi. Ni upendo wako na rehema zako Tumefikia makambi. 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 Sisi tu mawakili wa Bwana Mungu, na tuwe mawakili waaminifu. Muumba ametukabidhi vyote, tumwakilishe hapa duniani. Twapaswa sasa tuzae matunda kwa uaminifu wetu. Sisi tu mawakili wa Bwana Mungu, na tuwe mawakili waaminifu. Muumba ametukabidhi vyote, tumwakilishe hapa duniani. Twapaswa sasa tuzae matunda kwa uaminifu wetu. Tunapaswa kuwa mawakili wema na tena waaminifu, tulijenge kanisa lake Mungu. Tunapaswa kuwa mawakili wema na tena waaminifu, tulijenge kanisa lake Mungu. Tumepewa miili na tuitunze, itumike kwa utukufu wa Mungu. Tumepewa talanta na wakati, tumepewa mali pia mvuto, tuvitumie kwa uaminifu, tutaitoa hesabu. Tumepewa miili na tuitunze, itumike kwa utukufu wa Mungu. Tumepewa talanta na wakati, tumepewa mali pia mvuto, tuvitumie kwa uaminifu, tutaitoa hesabu. Tunapaswa kuwa mawakili wema na tena waaminifu, tulijenge kanisa lake Mungu. Tunapaswa kuwa mawakili wema na tena waaminifu, tulijenge kanisa lake Mungu. Tunapaswa kuwa mawakili wema na tena waaminifu, tulijenge kanisa lake Mungu. Tunapaswa kuwa mawakili wema na tena waaminifu, tulijenge kanisa lake Mungu.
Nasikia wito moyoni, nitakwenda kuwaleta kondoo wa Bwana, waliopotea warejee zizini. Nitakwenda kuwaleta kondoo wa Bwana, waliopotea warejee zizini.
Nitakwenda, nitakwenda.
Nasikia wito moyoni, nitakwenda kuwaleta kondoo wa Bwana, waliopotea warejee zizini. Nitakwenda kuwaleta kondoo wa Bwana, waliopotea warejee zizini. Ndio wito wetu, tupeleke ujumbe kwa wote. Shuka bondeni, peleka ujumbe kwa kila lugha, jamaa wote wamjue Mwokozi. Ndipo ule mwisho tuusubiri awaja. Ndio wito wetu, tupeleke ujumbe kwa wote. Shuka bondeni, peleka ujumbe kwa kila lugha, jamaa wote wamjue Mwokozi. Ndipo ule mwisho tuusubiri awaja.
Roho za watu zikifa,
Nitakuwa nayo hatia, nitajibu nini mimi mbele zake Bwana? Ningali sikuifanya kazi ya Bwana, nitajibu nini mimi mbele zake Bwana? Ningali sikuifanya kazi ya Bwana.
Roho za watu zikifa,
Nitakuwa nayo hatia, nitajibu nini mimi mbele zake Bwana? Ningali sikuifanya kazi ya Bwana, nitajibu nini mimi mbele zake Bwana? Ningali sikuifanya kazi ya Bwana. Ndio wito wetu, tupeleke ujumbe kwa wote. Shuka bondeni, peleka ujumbe kwa kila lugha, jamaa wote wamjue Mwokozi. Ndipo ule mwisho tuusubiri awaja. Ndio wito wetu, tupeleke ujumbe kwa wote. Shuka bondeni, peleka ujumbe kwa kila lugha, jamaa wote wamjue Mwokozi. Ndipo ule mwisho tuusubiri awaja. Ndipo ule mwisho tuusubiri awaja. Ndipo ule mwisho tuusubiri awaja. Na utamani mji mzuri sana ulioandaliwa na Yesu mwenyewe. Mji huo umepambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ni mji wa ajabu, mji huo na utamani tena nifike mji huo upendezao, Yerusalemu jiji la mbinguni. Na utamani mji mzuri sana ulioandaliwa na Yesu mwenyewe.
Mji huo umepambwa kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Ni mji wa ajabu, mji huo na utamani tena nifike mji huo upendezao, Yerusalemu jiji la mbinguni. Tutiane moyo katika safari yetu, safari ya imani. Safari hii yahitaji moyo ulio mkuu kwa kila mtu, ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu. Tutiane moyo katika safari yetu, safari ya imani. Safari hii yahitaji moyo ulio mkuu kwa kila mtu, ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu. Nawe ndugu utamani mji huo ulioandaliwa naye Yesu mwenyewe. Mji huo kamwe hauelezeki, wala uzuri wake kamwe hauelezeki. Natamani nifike katika jiji lile kuu tena, hakuna awezaye kuelezea uzuri wake hauelezeki.
Ajabu,
Nawe ndugu utamani mji huo ulioandaliwa naye Yesu mwenyewe. Mji huo kamwe hauelezeki, wala uzuri wake kamwe hauelezeki. Natamani nifike katika jiji lile kuu tena, hakuna awezaye kuelezea uzuri wake hauelezeki.
ajabu,
Tutiane moyo katika safari yetu, safari ya imani. Safari hii yahitaji moyo ulio mkuu kwa kila mtu, ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu. Tutiane moyo katika safari yetu, safari ya imani. Safari hii yahitaji moyo ulio mkuu kwa kila mtu, ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu ili tuweze kuivuka ng'ambo. Twahitaji uvumilivu.
Itakuwa jambo la furaha kwetu tukikutana Yerusalemu mpya.
Tukaze mwendo, tutafika mji wa raha. Tukaze mwendo ili tuishi maisha ya milele.
Itakuwa jambo la furaha kwetu tukikutana Yerusalemu mpya.
Tukaze mwendo, tutafika mji wa raha. Tukaze mwendo ili tuishi maisha ya milele.
Nisamehe mimi mwenye dhambi, ili nisije kutenda dhambi tena. Japo nilitanga mbali nawe Bwana, leo narudi kwako. Nipokee mimi kama jinsi nilivyo, naja kwako. Bwana wangu nisamehe mimi mwenye dhambi, ili nisije kutenda dhambi tena. Japo nilitanga mbali nawe Bwana, leo narudi kwako. Nipokee mimi kama jinsi nilivyo, naja kwako. Safari ya maisha imejaa vikwazo vingi, hata twamkosea Baba yetu wa mbinguni. Leo nimeamua kurudi kwa Baba yangu, nikae kwake milele siku zote za maisha. Safari ya maisha imejaa vikwazo vingi, hata twamkosea Baba yetu wa mbinguni. Leo nimeamua kurudi kwa Baba yangu, nikae kwake milele siku zote za maisha. Bwana wangu nisamehe mimi mwenye dhambi, ili nisije kutenda dhambi tena. Japo nilitanga mbali nawe Bwana, leo narudi kwako. Nipokee mimi kama jinsi nilivyo, naja kwako. Bwana wangu nisamehe mimi mwenye dhambi, ili nisije kutenda dhambi tena. Japo nilitanga mbali nawe Bwana, leo narudi kwako. Nipokee mimi kama jinsi nilivyo, naja kwako. Atapeli chama bora kanisani, wajasiriamali na wanataaluma, tumeitwa na Bwana, turudishe mali zetu kwake Bwana, zikaifanye kazi yake, watu wote wapate kumkiri Bwana, tuokolewe sote. Atapeli chama bora kanisani, wajasiriamali na wanataaluma, tumeitwa na Bwana, turudishe mali zetu kwake Bwana, zikaifanye kazi yake, watu wote wapate kumkiri Bwana, tuokolewe sote. Kusudi la ATAPE ni kuinua uchumi kwa kila mshiriki, lengo lake ni kuhusisha wote kufanya kazi yake Bwana Mungu. Usisite, jiunge na ATAPE, inazo mbinu za kuinua uchumi wako. Pigania mbaraka kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu. Usisite, jiunge na ATAPE, inazo mbinu za kuinua uchumi wako. Pigania Kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu. ATAPE ni jeshi lililo imara linalofanya kazi kwa pamoja kuieneza Injili. Tuungane na chama hiki cha ATAPE tukaifanye kazi yake, watu wote wapate kumkiri Bwana, tuokolewe sote. ATAPE ni jeshi lililo imara linalofanya kazi kwa pamoja kuieneza Injili. Tuungane na chama hiki cha ATAPE tukaifanye kazi yake, watu wote wapate kumkiri Bwana, tuokolewe sote. Kusudi la ATAPE ni kuinua uchumi kwa kila mshiriki, lengo lake ni kuhusisha wote kufanya kazi yake Bwana Mungu. Usisite, jiunge na ATAPE, inazo mbinu za kuinua uchumi wako. Pigania mbaraka kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu. Usisite, jiunge na ATAPE, inazo mbinu za kuinua uchumi wako. Pigania mbaraka kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu. Kusudi la ATAPE ni kuinua uchumi kwa kila mshiriki, lengo lake ni kuhusisha wote kufanya kazi yake Bwana Mungu. Usisite, jiunge na ATAPE, inazo mbinu za kuinua uchumi wako. Pigania mbaraka kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu. Usisite, jiunge na ATAPE, inazo mbinu za kuinua uchumi wako. Pigania mbaraka kutoka kwa Mungu kwa kufanya kazi na kuwa mwaminifu.